Somebody somewhere alienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna mtu mahali Mikuyuni amejitengenezea kasanamu fulani, na ndio maana mvua hainyeshi, na ndio maana magonjwa yamezidi, na ndio maana taabu imekuwa mingi, kwa sababu ya mtu mmoja. Sasa Elisha akamwambia, endeni mletee nini? Anasema aje hapo, endeni mletee nini?
Nileteeni chombo kipya, nitie chumvi ndani yake.
Ya, chombo kipya ambaye ilikuwa a pot. Nileteeni. Bring me a pot na chumvi. Na akaenda akafanya mambo yake. And now the water of the land was healed. Maji ikakuwa sawa. Maji ikaponywa. Kuna mambo ambayo sisi kama wanadamu tunafanya yanamuasi Mungu zaidi. Kuna mambo ambayo sisi kama wanarika tunafanya hayampendezi Mungu kabisa. Kuna mambo ambayo sisi kama watu ambao the millennials tunafanya hayampendezi Mungu kabisa. Yanaleta taabu katikati yetu. Yanaleta shida katikati yetu. Yanaleta kilio katikati yetu. Yanaleta mawazo mengi katikati yetu. Je, tuko kanisani? Hii ni kanisa. This is the only land that God have given us. This is the only institution that Lord have given us. Jameni, tulio kanisani tunafanya vipi? Matendo yetu yako vipi? How is our deeds reflecting? Tunafanya Mungu ayafanye maji yetu yakuwe machungu. Pastor, utayafanya maji ya kanisa yakuwe machungu zaidi. Kweli? Mama, matendo yako ambayo unafanya yatafanya kanisa iwe chungu zaidi. Last year nilikuwa Tanzania, mahali panaitwa Arusha. Arusha iko pale Tengeru. And then nilikuwa nahubiri Injili. And serious jameni, tunahitaji kufanya zaidi katika kazi ya Mungu. We have to do a lot in the work of the Lord. Mtu wa keyboard kidogo najua akili yako kwa keyboard, nataka kusikia jina nasema. Akili yako najua yote. Nimekuwa mchezaji wa keyboard. So I know what happens there. We have to do a lot in the church. We have to do a lot in the community. We have to take away whichever, whatever it is not bringing glory to the Lord. Ndio tukue sawa. Ya tunalia tuko na magonjwa. Tunalia mateso ni mengi. Tunalia nchi yetu ni kavu. Tunalia hakuna mvua. But dear brethren, there is something somewhere that tunafanya halimpendezi Mungu. And that's why Mungu ameyafanya maji yetu yakuwe machungu. Tunasoma, tumesoma, tuko na degree, tuko na whatever PhD, tuko na diploma, tuko na certificates. Lakini katika safari ya masomo kuna mahali tulimkosea Mungu. Tunasema vipi? Hatuna ajira. Kazi ni mingi, makampuni ni mengi, lakini why me? Sina kazi. Nimesoma University Seku, nimesoma KU, nimesoma UN. But now sina ajira. Maji yangu ni machungu. In the process of learning, there's somewhere tulimwasi Mungu. Na hatukumbuki vizuri. Na labda tunakumbuka vizuri, but we don't want to repent. That's why we are jobless. Ulipokuwa unamchumbia mchumba wako for a wedding ceremony ama for a wedding, ulimchumbia vizuri, mkaoana, mkakuja mkavishwa pete, mkasema yes I do. But after marriage mkachokoza maji yakakuwa machungu, mkakuwa totally you're not pleasing God. Kabla muoane, hii inaongelea kwenye walio kwenye ndoa, kabla umpate mpenzi wako, you are so committed to God's service. You are so committed to God's mambo ya Mungu, kuja kesha, kuja morning glory, kufanya huduma kwa macrusade, kufanya huduma kwa watu binafsi.
But now after marriage, jamani, yote ilienda wapi? Mungu ameyafanya maji kwenye ndoa yakuwe machungu. And that's why ndoa hazipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Pale airport tuko na wa Sudanese, watu wengi, makabila mengi. And then the Sudanese, eh? Not the Sudanese, but kuna hao watu wa Pakistan wakisema thank you, nasemanga Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia imekunguza tufanyaje? Ukisikia imekunguza na imekunyorosha vizuri, fanyaje? Imekuuma zaidi lakini umeifeel it, you feel it. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako yalikuwa mazuri wakati ulikuwa unamhudumia Mungu. Mambo yako yalikuwa mazuri ambayo ulikuwa na right